Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameanza kupatia ufumbuzi mvutano baina ya wanakijiji wa Kendwa Mivinjeni na mwekezaji anayetarajia kuanza ujenzi katika fukwe za kijiji hicho. Wanakijiji wa kijiji cha Kendwa ambao wengi wao ni wavuvi na wafanyakazi katika mahoteli ya kitalii wamesema licha ya kuhangaika na kuhamahama kila sehemu wanazofanya maegesho ya vyombo vyao vya uvuvi kwa muda mrefu, wamesalia na eneo hilo tu la Kendwa Mivinjeni ambalo hawana umiliki halali licha ya eneo hilo kuwa ni sehemu ya kijiji hicho. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud, kwa uangalizi wake kama mkuu wa mkoa huo, ameahidi upatikanaji wa ajira kwa wanakijiji hao katika mahoteli jirani sambamba na kusimamia ahadi zilizotolewa na mwekezaji wa eneo hilo ndugu Taufik Turki za kuachia eneo lenye ukubwa wa hekari 1.5 kwa shughuli za uvuvi, ujenzi wa soko dogo la samaki na karakana ya kutengenezea vyombo vya uvuvi, ndipo eneo lenye ukubwa wa heka 2 lililosalia lianze kutumika kama eneo la mradi.
Mahoteli haya mtafanya kazi, mtafanya kazi nyinyi kwa uwezo wa Mungu, isipokuwa yale maneno tunayoambiwa, yale maneno tunayoambiwa tusije tukasikia tena kwamba sisi Wazanzibari wavivu hatutaki kazi, kwamba unapangiwa uende kazini kwanza unasema kwanza nenda mazikoni. Mazikoni lazima, lakini kama tuko 10 kwenye ukoo mmoja, basi 9 waende mazikoni, mmoja aende kazini. Kwenye maziko, kwenye dini sisi tunaambiwa faradhil kifaya, wengine wanakwenda, wengine wanakaa. Tukiwa wote tunakwenda mazikoni, kazi huku tumeziacha, kweli tutakuja kushindwana nao mapema. Hilo nalo lazima niwaambie, ndo shida inayotukuta. Tunaambiwa Wazanzibari ndani ya wiki moja unaaga siku 5. Siku moja mazikoni, siku ya pili maziko ya jirani, siku ya tatu unaumwa wewe, siku ya nne mjomba anaumwa, siku ya tano harusini. Kazi za namna hiyo kwa tulipofikia hazipo tena. Ni lazima tuweze kupima au kubalance mila na desturi zetu na mfumo mpya wa utendaji kazi. Tukiweza kubalance vitu viwili hivi, tutapata kazi na tutafanya kazi. Lakini na kwa huyu kwa mfano, tukishakubaliana, tushafikia mahali, tutaandikiana hata kwa maandiko, huyo lazima hizo kazi hapo asilimia angalau 30 40 watoke Kendwa. Haiwezekani iwe vinginevyo. Kwamba tunakuja kuzungumza maendeleo ya Kendwa kuanzia hatua ya awali, halafu maendeleo hayo wanakuja kunufaika watu wengine tu, watu wa Kendwa. Hatuwezi kuzungumza maendeleo ya namna hiyo.
Kutokana na kikao hicho na wanakijiji hao, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameshauri kuundwa kwa kamati ya wanakijiji alau 5 watakaoshiriki katika kikao cha kufikia maamuzi yanayotarajia kupelekea kuanza kwa mradi huo.
Watu watatu tunataka au watu 7? Mnakubali kuwa mtajichagua? Mtachaguana? Mtajichagua eh? Haya. Kwa hiyo naomba muamini hao mtakaowachagua, na muamini kuwa watakachozungumza. Sikumuingiza sheha makusudi, sikuingiza kamati ya uvuvi moja kwa moja makusudi. Nimetaka, tumekaa kwenye mkutano wa wananchi, tumepata uwakilishi wenu katika mkutano wa wazi. Inakuwa ni sawa na uchaguzi eh? Si ndio jamani? Kwa hiyo tukisha kuwapata hao ndio watakao kuja kuzungumza pamoja na mwekezaji na serikali kwa niaba yenu, kuweza kuona nini kinatarajiwa kifanyike, wapi kifanyike, kipi kisifanyike na kipi kifanyike. Mwisho wa siku tutakuja kuwaeleza sasa kwa umoja kwamba jamani, mwelekeo ni huu. Sisi serikalini tumeambiwa na Mheshimiwa Rais tusicheleweshe miradi ya maendeleo, iwe ya serikali iwe ya watu binafsi. Ndio maana nikapanga kuja huku kuwaona. Tusicheleweshe miradi ya maendeleo. Tukianza ujenzi hapa, kibarua atakuwa nani kama sio nyie?
Au watatoka Dodoma na wao? Pia hawatoki hapa? Hata vibarua pia. Basi kamati hiyo itayazungumza yote hayo katika mjadala, ili mradi mwisho wa siku tufikie mahali.
Kwa mujibu wa wanakijiji hao, pamoja na kutokupamiliki pahala hapo, lakini wanasikitishwa na ushirikiano duni wanaokuwa nao wawekezaji kwa wanakijiji baada ya kununua na kujenga hoteli.
Kwa hiyo wakasema wao haijawaingia Singapore kama hivyo. Kwanza wakatizama kumbukumbu na asili za tangu wawekezaji wa mwanzo. Mwekezaji wa mwanzo nani nikumbusheni? Ali Kilupi au? Huyo akasema atajenga msikiti, madrasa,
Lakini haupo. Wala madrasa haipo.
hamna chochote. Hakuna chochote. Kwa hiyo si
Sasa mlikwenda serikalini kusema hiyo ahadi yake kwa hajatekeleza?
awala hatufuatilii.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu ili imejengeka ilivyojengeka, sijui kama kimakosa au ndivyo ilivyo, lakini sisi tulihisi ndo ilivyo kwa kipindi ndo hisia tulihisi.
Ndiyo.
Ewe chukua hapo hapo, tulihisi, hatukuja hukumu.
Kuhisi sawa.
Tulihisi. Pengine kuhisi iko sawa, kuhisi iko rongi, tuache hapo hapo kwa heshima ya kikao.
Ndio.
Tukahisi kwamba kwa mujibu ya mienendo mingi ambayo wafuatiliaji wa masuala kama haya hufiki popote, sababu tunayo imani moja mbele ya tajiri na mtu kama mimi, popote uendapo nchini kwetu anasikizwa tajiri. Sasa sijui imani potofu au iko vipi zamani eh?
Zamani sana.
Basi kama ni zamani, sasa hivi ushakuja wewe Mheshimiwa Ayubu, tunasikia mengi huko, inshallah tunakukaribisheni.
Zamani sana.
Taufik Turki ni mwekezaji anayetarajia kuanza ujenzi katika fukwe za kijiji hicho mara baada ya kufikia maelewano.
Katika maisha kuna juu, kuna na chini. Juu kila mmoja mtu anakuvaa. Siku ya chini unapata kumjua binadamu aina gani. Sasa waliokuja viongozi, nikaambia katika jambo la kwanza na kuombeni, hemu tizameni sisi tumetokea katika familia ya aina gani, tunaishi na watu namna gani, na namna gani tunavyosaidia jamii. Kuna watu walitangaza watajenga misikiti, madrasa kwa kupata jambo. Sisi hayo mambo tunayafanya bila kupata lolote. Ndio nikasema fuatilieni kwanza mujue watu wa aina gani mnaodili nao. Huo katika nani mwekezaji anayekuja, tunachotaka kukifanya kitu gani?
Fukwe ya Kendwa Mivinjeni ambayo asili yake inatokana na fungu la mchanga wa bahari lenye ukubwa wa heka 3.5 umekuwa ni sehemu pekee kwa wanakijiji wa Kendwa kufanya shughuli zao, lakini kukamilika kwa ujenzi wa soko, maegesho na karakana ya majahazi katika eneo hilo, kando na ujenzi wa mwekezaji huyo, unatarajiwa kuiweka mandhari ya fukwe ya kijiji hicho kuendana na mahitaji ya wanajamii. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.